Wenyu. Sasa huyu ni wenyu, sio wenyu? Wenyu sio wenyu? Wenyu sio wenyu? Kwa hivyo 2027 tuko na kijana wetu pia, kijana ambaye anaitwa Sifu, anaitwa Sifu. Mheshimiwa Sifuna, mimi najua umeteswa sana, umeteseka sana. Huyu Sifuna, mimi nikifukuzwa ODM, mimi nikifanyiwa mambo mingi, nilikuwa naenda kwa ofisi yake, tunaongea naye wawili. Yeye ndiye alikuwa ananiconsole, ananiambia babu, usijali na wewe. Ndio maana siku ya leo niko na wewe Omwami. Siku ya leo niko na wewe Omwami. Na mimi nataka niwaelezee wana Bungoma, Waluya, bana Befwe, hii kitu umeletewa hujaletewa? Nani ako na kura hapa ya kupigia Sifuna? Kwa hivyo hatutaki mchanganyiko hapa Bungoma. Tukitoka hapa, hapa lazima iwe locked. Wangapi hawatakubali wale wengine kuleta mchezo hapa? Mheshimiwa Sifuna, itakuwa ni kura. Na ninakuomba Mheshimiwa Sifuna, ukitoka hapa Western twende kule Nyanza, tuombe wale Wajaluo kura, wanakupenda. Tuombe wale wa Kisii kura, wanakupenda. Tukitoka hapa tukiwa Kisii, tuongeleshe Matiang'i, tukae naye chini. Tukitoka hapo twende kule Eastern, Wakamba wanakupenda. Tuongeleshe Mheshimiwa Kalonzo, tukae chini tusikizane. Tukitoka hapo twende kule Mlimani, tutapata Riggy G. Semeni Riggy G, Riggy G ria, Riggy G ra, Riggy G tibim, Riggy G teargas. Kule tukifika Central tutapata Riggy G.
Weko, weko.
Asante. Kisha tutakaa chini na tukia kule Nyanza pia tutaona Orengo ako hapa. Huyu ni baba yetu, huyu ndiye anatupatia wisdom. Huyo Orengo, hata mimi nikiwa jela, mimi najua kwa wajumbe wote hapa nchini Kenya, mimi ndiye nimeshikwa mara mingi sana, na mimi ndiye nimelala kwa cells mingi sana, na wakati wowote nilipokuwa nikishikwa, huyu Mheshimiwa Orengo, huyu Mheshimiwa Orengo, huyu Mheshimiwa Orengo hajawahi niwachilia, na ametushikilia kama watoto wake. Sisi, mimi na Sifuna na Patrick na viongozi wote Osotsi na Natembeya, sisi tunataka Mheshimiwa Orengo akae nyuma yetu, anatuambia babu, kanyaga pale, panga Northeastern, panga Garissa, panga Central, panga Nairobi, panga Nyanza. Tuambie na Sifuna tupange everywhere. Kisha yeye mwenyewe tukikanyaga pabaya anaturudisha nyuma, si ni hivyo? Kwa hivyo 2027, kwa hivyo 2027, kwa hivyo 2027 tunataka tukishakuja pamoja, kabila zote tulete moja, kwa sababu shida ni shida. Shida ya Mluya ndiyo shida ya Mjaluo, shida ya Mkamba ndiyo shida ya Mkisii, shida ya Mkikuyu ndiyo shida ya Mkalenjin. Shida ya Mkenya ni shida. Mtoto akifukuzwa shuleni, mzazi ambaye ni Mluya akifukuzwa kwa sababu karo ya shule iko juu, hata yule mzazi ambaye ako Ujaluoni na Mlima pia ako na hiyo shida. Ukienda kwenye hospitali utapata wazee wetu hawana pesa ya dawa. Yule mzee ambaye hana pesa ya dawa kwenye hospitali akiwa anatoka kule Ukambani ni vile vile ni the same na yule mzee ambaye anatoka kule Kisii ambaye pia hana pesa ya dawa. Kwa hivyo shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya, na shida ya Wakenya namba kwanza, gharama ya maisha. Na before nikuje hapo, kwa hivyo hii tukiungana kama Wakenya wote, wewe toka Tafadhali piga kura 2027. Ukishapiga kura raundi hii hatutakaa chini kuangalia runinga kungoja results. Raundi hii tunatangazwa tukiwa ndani ya State House. Tunatangazwa tukiwa wapi? Utakuwa wapi? Kwa hivyo anza mwendo, ukishapiga kura chukua gari. Kama ni gari la moshi, kama ni hiyo meli utaletewa hapa, kama ni tuktuk, kama ni matatu, ingia ndani, kuja Nairobi. Mimi mtanipata pale mbele. Nikishakuwa gavana wa Nairobi, mimi ndiye nitawapeleka State House kungoja kura ikitangazwa. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Shida ya kwanza ya Mkenya ni gharama ya maisha. Tunajua hii nchi imejengwa kwa jasho la wakulima, imejengwa kwa jasho la wakulima, lakini hao wakulima siku ya leo hawana mbolea ya kuweka kwa shamba. Ukiangalia mahindi imeharibika, mvua hainyeshi, ukiangalia miwa haimei, na ukiangalia Nzoia imeuzwa. Uliambiwa utapewa kazi. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mgani pale ako na kazi? Mama mgani pale ako na kazi? Nani hana kazi hapa? Jambo nyingine, hii nchi imejengwa kwa jasho la vijana, nao vijana hawana kazi. Hii nchi imejengwa kwa jasho la Wakenya, nao Wakenya ndio wanauliwa kila siku. Tunaambiwa huwa Wakenya, ukienda maandamano huwa Mkenya, ukienda wapi wewe kama kijana ambaye utatumiwa kama goon. Tafadhali sisi tunakutetea. Sisi tumekuwa tukichanga kwa paybill yetu ili tufanye campaigns. Ukipewa 500 kuja tutakupatia 1000 wewe kama ni goon. Unatuelewa vizuri? La mwisho, nataka niwakumbushe kijana, mimi nikikuangalia najiona na ninakumbuka maisha ambayo nilitoka, maisha nikiuza chang'aa. Kwa hivyo kijana, wewe mwenye uko hapo, najua huna ajira, najua unaamka asubuhi mapema, bibi anakuuliza maswali jioni ukirudi, lakini hakuna pesa, hakuna karo ya shule, hakuna kodi ya nyumba. Lakini usijali, usihangaike. Huyu Mwenyezi Mungu, siku yenye Linda Mwananchi itachukua uongozi, siku yenye Linda Mwananchi itachukua uongozi, huyu Mwenyezi Mungu na Linda Mwananchi watawatoa kwenye shida. Sasa nichukue nafasi ya kipekee ya kuita mheshimiwa wa Gen Z, mheshimiwa ambaye ako hapa siku ya leo, mheshimiwa ambaye anaenda kuwa gavana huko. Okay, Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii. Huyu mheshimiwa pia aliteswa sana, atawaambia venye ameteswa. Na ameteswa na kijana wenyu hapa Weta. Sasa nataka msikize kwa mheshimiwa.
Harambee. DJ, hatuna wakati.